Dunia nzima ikiadhimisha siku ya ugonjwa wa saratani ulimwenguni, mada ya mwaka huu ikiwa Close the Care Gap, serikali ya kaunti ya Machakos haijawachwa nyuma.
Today, we join the rest of the world and the nation in commemorating the World Cancer Day. As you are aware, cancer remains a major public health concern in Kenya. Statistics from the National Cancer Institute show that cancer remains the third leading cause of death in Kenya.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akiandamana na wahisani kutoka taifa la Ujerumani alifika katika hospitali ya Machakos Level 5 kuadhimisha siku hiyo, ambapo aliwasihi wakazi na Wakenya kwa jumla kujitokeza na kupokea vipimo vya ugonjwa wa saratani ili waweze kuanza matibabu mapema.
But I want to give our people hope. It is better for you to be screened and it is known early. Cancer can be cured if it is caught early. But if you leave it until it spreads in your body, then it becomes a problem. So let us not fear to go for screening. Let us go for screening and deal with it.
Ugonjwa wa saratani ukichangia pakubwa katika vifo nchini, Gavana Wavinya alisema kuwa mwaka jana kaunti ya Machakos ilirekodi visa 456 vya ugonjwa wa saratani, eneo bunge la Mwala likiongoza na visa 54. Wavinya alisema kuwa serikali yake inajitahidi vilivyo kuhakikisha matibabu inapatikana kwa wote.
We are now conducting health education on cancer through our community healthcare workers. Through the laboratory in the Machakos Cancer Center, we have been able to make early diagnosis and testing of patients. This has increased our rate of earlier detection of cancer by 30%. In January this year, about 1,300 women benefited from free cancer screening. Out of this, 25 women were found to have cervical cancer. However, I am happy to report that these women have more than 90% chance of getting cured.
Aidha, aliongeza kuwa kuna haja ya serikali na wahisani kuwekeza zaidi katika matibabu ya ugonjwa wa saratani ili kupunguza vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo.
At Machakos Cancer Care and Research, patients can now get most of their services here without having to travel to Nairobi or even India to seek cancer treatment and management. And what is important with cancer, apart from the treatment, the aftercare is very important. We are engaging the national government and other partners to help us subsidize the cost of cancer treatment and increase deployment of oncologists to cancer centers.
Takwimu zikionyesha kuwa mwaka 2002 taifa lilirekodi visa 42,116 vya ugonjwa wa saratani na vifo 27,092. Dennis Mwendwa, Undugu TV.